Bana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, Jumanne tulivu kabisa, hali ya hewa ikiwa imetulia. Mtazamaji wa Spoga Online, mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, kutoka Mbezi Beach hapa jijini Dar es Salaam, makao makuu ya redio ya EFM. Bwana, nimekuja kumfuata bingwa misimu yote Januari mpaka Desemba, Wilson Oruma, MZEE WA JAMBIA. Mzee wangu, vipi bwana? Umekaa mbali sana bwana.
Chumvi ya mawe.
Kwema?
Mambo nini?
Fresh, mambo anasemaje?
Kama kawa?
Kama kawa bwana, nafurahi kwanza tangu mwaka mpya umeanza leo nimebahatika kuweza kukupata mzee wangu. Maana mwaka huu umekuwa umenikimbia kimbia sana.
Labda tuwe na kwa sababu sasa hivi lazima kuwe na ratiba. Na leo nafanya hii kwa heshima ya chumvi ya mawe. Lakini la sivyo ningekunyoa. Yaani isingekuwa ni chumvi ya mawe. Yaani kwangu unaweka appointment ya siku mbili tatu. Maana Bwana mzee wa jamii kesho kutwa mimi nitadondoka hapo.
Naanguka kesho kutwa.
Lakini wewe umeleta notice ya leo na nakupa maneno. Hii ni kwa sababu ya heshima ya Isaya Dede chumvi ya mawe.
Bwana, mimi nakushukuru sana. Kwa niaba bwana ya wanamichezo wote bwana, kuna kuwa na mjadala siku mbili tatu hizi baada ya mnyama Simba Sports kuweza kushinda mechi dhidi ya Tabora United. Hebu kwa maneno maneno bwana kuhusiana na waamuzi, lakini nimeona umetolea ufafanuzi, umechambua vizuri kuhusiana na swala la waamuzi. Mimi nataka nipate comment yako kuhusiana na swala hili la waamuzi. Wapo waamuzi ambao wanashutumiwa bwana kuchezesha michezo mingi katika labda dhidi ya timu moja. Wewe comment yako kuhusiana na swala hili la marefali?
Unajua ni kawaida yangu mzee wa jambia. Nikiona kuna kitu kinazungumzwa halafu watu wanapotosha, mimi huwa natoka kuliweka jambo sawa sawa. Kwa hiyo nilivyoona kuna watu wanazungumza lakini wanapotoka, nikasema hii sio sawa sawa. Mimi niko tayari, siko tayari kuona Watanzania wakidanganywa. Siko tayari kuona Watanzania wanapotoshwa. Kwa hiyo nikatoka nikaliweka jambo sawa sawa. Sababu mwanzo stori ambazo zilikuwa zinasambaa na kuenea ni kwamba Simba anapendelewa kwa mwamuzi mmoja kupewa mechi nyingi za Simba. Si ndio? Na mwamuzi ambaye alikuwa anatajwa ni Kefa Kayombo. Lakini ukienda kwenye list ambayo nimeandika pale, Kefa Kayombo amechezesha mechi tatu za Simba. Si ndio? Na kwa list ile ambayo nimeiweka pale, Ahmed Arajiga amechezesha mechi 4 za Yanga. Na msimu huu kwenye mechi 16 za mnyama, Arajiga hajatokea hata kwenye mechi hii. Yes, kwa Kefa Kayombo ukiangalia yeye ana mechi tatu ambazo amepia kwenye mechi za Simba, lakini Arajiga ana mechi 4 za Yanga na msimu huu hajachezesha mechi yote ya Simba. Umeelewa? Kwa hiyo nikaona hilo niliweke sawa. Yeah.
Nataka nifahamu hapa kuna maswali mawili. Kwa nini sasa inatokea hivyo, labda refa mmoja kuweza kuchezesha kwenye michezo tu labda ya timu fulani lakini hatokei kwenye michezo fulani? Na kwa nini refa mwingine labda huyo Kefa Kayombo amechezesha ya mnyama lakini tunaona Arajiga amechezesha ya Young Africans hajachezesha ya mnyama? Kwa nini inakuwa hivyo? Lakini kwa upande wa wachezaji mtu anatakiwa apate match fitness kuelekea kwenye mechi fulani, lakini tunaona refari ambaye amechezesha mchezo mkubwa, mchezo wenye hadhi wa dabi, Ramadhani Kayoko amechezesha michezo miwili tu kwenye ligi. Manake bila shaka mpaka anaenda kuchezesha dabi akuchezesha mchezo mwingine. Hii huoni kama inasababisha pia na yenyewe kuchangia mtu kufanya makosa kwa sababu hajapata hapa match fitness, tunaweza kusema?
Ya kwanza haileti picha nzuri ya ligi. Kwa sababu mtaani yako maneno mengi kwamba vilabu vina influence ya waamuzi, kwamba vilabu ndio vinachagua bwana, mimi mechi yangu inamtaka Isaya Dede. Na ndio maana pengine unaona hiyo repetition au Hayo marudio ya mwamuzi mmoja kuzunguka na timu moja, halafu kwenye mizunguko ya timu nyingine anakuwa haonekani. Umeelewa? Hiyo iko sana. So ukiona hivyo manake ina verify hiko ambacho mtaa unakifikiria, si ndio? Kwamba bwana, vilabu vina influence kubwa, vilabu ndo vina, sio kamati ya waamuzi, kwa sababu iko kamati ya waamuzi ambayo ndo ina wajibu wa kusimamia na kufanya distribution ya hawa waamuzi kwenye mizunguko ya hizi mechi. Sasa ukiona hivi, manake kuna hiyo changamoto ambayo kusema kweli haileti picha nzuri, si unafahamu?
Taswira nzuri.
Kwa sababu unajua waamuzi basically wanafanya makosa kwa sababu sio malaika, umeelewa? Na ndio maana kwa wenzetu ambao wametutangulia kwenye mpira wameleta na VAR, si ndio? Kwa sababu wanafahamu kwamba mwamuzi sio malaika, kuna maeneo yeye atakuwa na limitation, kuna vitu ambavyo yeye itafika hatua atakuwa havioni, so VAR inampa mwamuzi aone kwa mara nyingine, kwa sababu kiwanjani anaona mara moja, aone kwa engo nyingine, pengine anaweza kubadilisha maamuzi. Sa pamoja na hivyo vyote kuwepo, bado hawa waamuzi wako wanakosea, yani kuna VAR na nini na nini, lakini bado wanakosea. Mfano mechi ya juzi kati hapa ya Arsenal, kadi nyekundu bwana mdogo Skelly aliopewa, kuna VAR, kuna kila kitu, lakini kadi nyekundu ilitoka. Maamuzi ya kiwanjani yalisimama. Arsenal wakaenda kukata rufaa, wameshinda. Umeelewa? Sasa unaweza kuona mazingira ya wenzetu na ukileta mazingira ya kwetu hapa, tusifanye waamuzi ni malaika na wenyewe wanakosea, lakini kwa mazingira ya haya hii list ya waamuzi kwenye namna ambavyo ilivyo, mwamuzi mmoja kufululiza kwenye mizunguko ya timu fulani, si ndio? Inaweza kutupelekea kusema kwamba pengine makosa ambayo yanafanyika sio kwa sababu ya waamuzi kutokuwa malaika, ni kwa sababu kuna influence ya timu ya vilabu nyuma kwenye maamuzi ambayo maamuzi mara nyingi wanakuwa wanayakosea. Umeona? Kwa hiyo haileti picha nzuri, na kamati nafikiri ili jambo limekuja wakati mwafaka, tunakwenda kuanza raundi ya pili, si ndio, ya ligi, raundi ya lala salama. Mimi naita raundi ya kuvuka na chako. Inaitwa raundi ya kuvuka na chako, si umeelewa? Ni raundi ambayo inakwenda kutupa bingwa, ni raundi ambayo inakwenda kutupa timu ambayo itashuka daraja, si ndio? Ni raundi ambayo inaenda kutupa timu ambazo zitakwenda kwenye CAF Inter Clubs Competition, unaelewa? Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo tunapaswa kusema kweli kuliweka sawa sawa. Yeah.
Kuhusu Kayoko hapo kidogo.
Kuhusiana na Kayoko, nafikiri tangu mechi ile ya dabi na nafikiri walimdemote, si ndio? Yaani kuna punishment ambayo amepewa kwa sababu ile ni mechi ambayo Kayoko alipendelea Yanga.
Yeah?
Ile mechi ya dabi ambayo Simba alipotea, alifungwa goli 1-0. Ni mechi ambayo Kayoko alipendelea Yanga kwa sababu Simba alistahili kupata penalti tatu. Hazina wasiwasi wowote. Simba alistahili kupewa penalti tatu. Kayoko hakutoa. Kwa nafikiri baada ya ile mechi amepewa adhabu ndo ambayo anaitumikia, ingawa adhabu haikutangazwa, lakini kwa sababu hatumuoni, si ndio, na hatujasikia kama anaumwa, so tunachokitafsiri ni kwamba huyu amepewa Yes.
Adhabu.